Come out of the village politics
Lazima utoke katika siasa za vijiji,
of what they have done to your family and what they did to that family.
ya kwamba kila walitendea jamii yako na kila wametendea jamii hii.
Hallelujah.
Haleluya. Maliza mwaka mzima pasipo kuyafikia.
I am talking about what I know. You don't listen.
Wakati hauachilii
You are and now you don't have a husband.
na sasa hauna bwana, huwaponya waliopondeka moyo.
Because broken hearted and binds up their. Verse 5.
Mstari wa 5.
The Bible says, he will bring something glorious and added no sorrow to it.
Biblia yako. Kabisa mtu tajiri wala iongezi majuto juu yako, lakini kama umebarikiwa ulibarikiwa.
Let me tell somebody here.
Wacha niambie mtu mmoja hapa,
Paul Githinji Wanjohi. Mimi ni mwenyekiti wa maaskofu wote wa eneo la Nyeri na maeneo ambayo imekaribia, na kuhusiana na jambo hili la BBI, wasomi wetu wa makanisa la Evangelical tumekutana kikao kimoja na bado tutaendelea kukutana tukijaribu kuangalia zile vipengele ambazo ziko na utata, na tutatoa taarifa ya pamoja. Lakini kwa sasa tunataka kusema hivi, Kenya asilimia ya 80 ni Wakristo, na Wakristo ni kumaanisha ni watu wanaoenda kanisani. Hatuwezi tukatazama mahali tu tutapelekwa tunyamaze. Tuwasema hivi, BBI ni nzuri maana inataka kuleta nchi yote pamoja, kaunti zote 47 ziletwe pamoja. Ombi letu ni hili, isishukuliwe na wanasiasa, wakimbie nao tuwekwe kando. Vile vile kuna vipengele vichache ambazo siko hapo, na twamshukuru Mheshimiwa Rais alisema amepokea ripoti, yeye anaipitia na sisi tunapitia pamoja na yeye. Tungependekeza hivi, kuwe na civic education, watu wafundishwe, na akasema vizuri sana, zile vipengele ambazo sio nzuri sitaondolewa,
Ni ombi letu ya kwamba viongozi wote wa taifa hili watakuwa soba kuelewa jinsi rais alisema ya kwamba ni jambo linalohusu kila mwananchi, mdogo kwa mkubwa. Tupewe nafasi tukaweze kupitia. Wengine tunakuelewa kwa haraka, wengine tunakuelewa kwa polepole. Basi tukishapewa nafasi, tukishapitia na tumejua ni nini iko contained katika hiyo document, hatimaye kuwekwe na mikakati ya jinsi tutawakilisha feelings zetu ama hisia zetu kuhusu BBI, ili isiwe ni mchango wa wanasiasa ambao unatuguide kwa uamuzi wetu kama Wakenya, bali ni mchango wa wanasiasa na sisi Wakenya wote kwa jumla.
kila wakati niwaambie ninyi watu, rafiki mwema.
A good friend, a friend indeed.
na kila kabila katika nchi ya Kenya ikizingatia mambo ya tamaduni zake, mwishowe tutakuwa na mataifa 46. Lakini kanisa inashagia juu ya msimamo mmoja, juu ya Kristo aliyekufa na akafufuka. Jambo la pili, sisi tangia wakati wa marekebisho ya katiba tulikuwa tunasema ya kwamba sisi tupatiwe koti yetu na sisi tuwe tunatatua mambo yetu. Kama sisi tuko na asilimia ya 80%, jameni, tutengenezewe koti yetu. Shida zetu zikitokea, tukiwa na shida na mshirika wa rafiki yangu Bernard, na tuko na shida na mshirika wa kanisa la huyo askofu mwingine, tunawaleta pamoja badala ya kutumia pesa nyingi za serikali tukifrequent the corridors of justice. Kwa hivyo ombi letu ni hili, turuhusiwe tupitiwe hiyo document, tutagenerate msimamo wetu mmoja, lakini kwa sasa wanasiasa wasikimbie na hiyo document, si yao, ni yetu sote kama Wakenya, watu milioni 47, kanisa ikiwa inaongoza na asilimia ya 80% kwa asilimia hiyo. Kwa hivyo tunasoma Na tutatokea na msimamo.
Kama taifa hatungependa kurejeshwa kwa utamaduni, maana kuna vitu vya utamaduni ambavyo tusizoelewa za ndani kuliko. Hasa saa hizi naona kama rais wetu amepigana na hili jambo la kuketa wanawake, ambalo ni jambo linatokana na utamaduni, na kuna baadhi ya maneno mengine kama na hayo yanayoleta madhara ya baadaye katika familia ama katika society. Kwa hivyo ni ombi letu kama kanisa ya kwamba hatutarejeshwa mahali pa kuinua madhabahu ya utamaduni tena, ya kwamba watu wanarejelea mahali pale. Tukumbuke taifa hili mahali limetoka, na tukumbuke ya kwamba tumekuwa kwa mikono ya wakoloni kwa muda mrefu, na tukumbuke ya kwamba Mungu ametusaidia mpaka tukafika mahali pa kuweza kujijua. Utamaduni ulifanya tukajisahau, mpaka mali yetu ikachukuliwa na vitu vingi vikachukuliwa. Kwa hivyo hatuwezi tukapenda tukarudi pale tena.
Because he knew you